Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe ili kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imeendelea tena leo mahakamani kwa ushahidi wa shahidi wa kificho anayejulikana kama P2, huku baadhi ya majibu yake yakizua vicheko na taharuki ndani ya ukumbi wa mahakama. Katika mwendelezo wa usikilizwaji, wakili wa serikali alimwongoza shahidi huyo kwa maswali kuhusu mazingira ya kukamatwa kwake na maelezo aliyotoa kwa jeshi la polisi. Shahidi P2 alieleza kuwa alikamatwa kwa tuhuma za kufanya fujo na uchochezi, kisha akawekwa mahabusu na baadaye kuachiwa kwa dhamana kwa sharti la kuripoti kituoni kila Jumatatu. Alidai kuwa aliripoti Aprili 14 na alitakiwa kurudi Aprili 21, lakini kutokana na siku hiyo kuwa sikukuu, alirejea Aprili 22. Hata hivyo, alipofika kituoni alipelekwa kituo kikuu Central kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo kwa mara ya pili. Akifafanua zaidi, shahidi alisema alihojiwa na askari aliyemtaja kwa jina la Juma Batazari ambaye alimwelekeza kueleza matukio yote kuanzia mwanzo hadi alipokamatwa. Katika maelezo hayo alikiri kuwa mwanachama wa Chadema na mfuasi wa Tundu Lissu, jambo lililorekodiwa katika taarifa yake ya polisi. Wakili wa serikali aliendelea kumuuliza kuhusu uhusiano wake na Lissu na namna alivyomfahamu. Shahidi alieleza kuwa anamfahamu tangu alipokuwa mbunge, baadaye makamu mwenyekiti wa Chadema na sasa mwenyekiti wa chama hicho. Aliongeza kuwa Lissu anafahamika na wananchi wengi hasa katika eneo la Songea. Katika hatua nyingine, shahidi aliulizwa kuhusu kauli zinazodaiwa kutolewa na Lissu kuhusiana na kuzuia uchaguzi. Alijibu kuwa hakujua namna uchaguzi ungeweza kuzuiwa, lakini alidai kusikia kauli zilizohamasisha uasi na kwamba waliotaka kuungana naye wangeenda pamoja naye. Majibu hayo yalionekana kukosa mwelekeo wa moja kwa moja, hali iliyomfanya Jaji Ndunguru kuingilia kati na kumtaka wakili wa serikali kumwongoza shahidi kwa uwazi zaidi ili mahakama iweze kuelewa muktadha wa ushahidi wake. Baada ya upande wa mashtaka kueleza kuwa hauna maswali zaidi, Jaji Ndunguru awali alionekana kutokuelewa kama ushahidi ulikuwa umekamilika hadi alipofafanuliwa. Tukio hilo lilisababisha vicheko mahakamani na jaji akaagiza utulivu urejeshwe. Upande wa utetezi kisha ulianza kumuuliza maswali shahidi kupitia kwa Lissu mwenyewe. Awali shahidi alidai hasikii vizuri, lakini baadaye akathibitisha kuwa anamsikia. Lissu alimuuliza kuhusu maelezo aliyoyaandika polisi Aprili 24 na shahidi alikiri kuwa ni yake na aliyatia saini. Sehemu ya maelezo hayo ilisomwa mahakamani ambapo shahidi alieleza kuwa ni mwanachama wa Chadema, hana kadi lakini ni mfuasi wa Lissu na alishiriki katika shughuli mbalimbali za chama ikiwemo kuchangisha fedha kwa ajili ya ziara. Pia alitaja baadhi ya viongozi waliotarajiwa kushiriki katika ziara hiyo. Baada ya kusoma maelezo hayo, Lissu alimuuliza shahidi kama anakubaliana kuwa ni maelezo yake halisi, naye akathibitisha. Lissu alieleza kuwa angeendelea kumhoji kwa kurejea vipengele mbalimbali vya maelezo yake ikiwemo madai kuhusu mkutano na waandishi wa habari na kauli zinazodaiwa kutolewa na Lissu. Mwisho wa sehemu hiyo ya ushahidi, Lissu alimuuliza shahidi kama yuko tayari maelezo yake yawasilishwe kama ushahidi mahakamani na shahidi akajibu kuwa yuko tayari. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa huku pande zote zikiendelea kuwasilisha hoja na ushahidi mbele ya mahakama.